Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwasomea ratiba ya leo pamoja na barabara ambazo msafara utakaobeba mwili wa hayati rais wetu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi utakapopita. Nianze kwa kusema kwamba msiba tuliopata ni msiba wa kitaifa na mazishi yanafanyika ni mazishi ya kitaifa, mazishi ambayo yatafuata pia mila na desturi za Kizanzibari na pia kuzingatia kwamba kiongozi wetu alikuwa muumini wa dini ya Kiislamu, kwa hiyo taratibu zitaendeshwa kwa imani ya Kiislamu. Na pia pale ambapo kuna taratibu za kiserikali, Jeshi la Wananchi wa Tanzania ndilo ambalo litabeba jukumu hilo, tukizingatia kwamba huyu ni rais mstaafu. Kwa hiyo jeneza litabebwa katika gari la kubebea mizinga na litakuwa likibebwa na makamanda wa jeshi wenye cheo cha kanali wakisindikizwa na makamanda wenye cheo cha brigedia jenerali au jenerali wa nyota moja. Ratiba ni kama ifuatavyo. Saa 6 mchana mpaka saa 6 dakika 40 mwili unaondoka hapa na unakwenda kwenye msikiti wa BAKWATA uliopo Kinondoni, maarufu kwa jina la msikiti wa Mfalme Mohamed wa Sita. Baada ya hapo mwili utafanyiwa swala baada ya kufika pale kati ya saa 6 dakika 40 mpaka saa 7 na nusu. Baada ya hapo mwili utaondoka kuelekea uwanja wa Uhuru ulio katika eneo la Chang'ombe, ambapo kufika saa 8 kamili kutakuwa na ratiba ya kupiga wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Itafuata dua na sala kati ya saa 8 dakika 10 mpaka saa 8 na nusu, na baada ya hapo tutakuwa na salamu za viongozi kwa muda wa nusu saa. Tunatarajia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila atatoa salamu kwa niaba ya wananchi wa Dar es Salaam. Waziri George Simbachawene, waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya Utumishi, atatoa salamu pia. Waziri Jenista Mhagama aliyopo ofisi ya Waziri Mkuu akisimamia sera, bunge na uratibu, naye pia atatoa salamu. Kutakuwa na salamu za rambirambi za Chama cha Mapinduzi ambacho hayati Mwinyi aliwahi kuwa mwenyekiti. Pia aliyekuwa waziri mkuu wakati wa awamu ya kwanza ya utawala wa hayati Mwinyi, yani mzee wetu Joseph Sinde Warioba, atapata naye fursa ya kutoa salamu. Halafu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, Hamza Juma naye pia atatoa salamu, na mwisho atakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Isidori Mpango. Baada ya hapo viongozi watatoa heshima za mwisho na watafuatiwa na wananchi kati ya saa 9:30 mpaka saa 11, na ndipo mwili utaondoka kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam wa Julius Nyerere tayari kwa safari ya kwenda Zanzibar. Mwili unatarajiwa kuruka kwenda Zanzibar kati ya saa 11:30 mpaka saa 12 kamili, na saa 12 kamili mpaka na nusu mwili utakuwa umewasili Zanzibar, na baada ya hapo tutakwenda nyumbani kwa hayati mpendwa wetu kwa ajili ya maombolezo. Baada ya ratiba hiyo, nipende tu kuambia kwamba tutapata tena ratiba ya kesho, tutawapatia, ambayo ratiba ya kesho kwa ufupi, mwili utatoka nyumbani kwa hayati Mwinyi na kwenda katika uwanja wa Amani, na baada katika muda wa saa 4 hivi asubuhi, na baada ya taratibu zote tunatarajia kufikia saa 9 tutaelekea kwenye makaburi ambapo atazikwa katika kijiji cha Mangapwani kule Unguja.
Nendeni magari ya makamu wa pili. Mwambie magari ya makamu wa pili.
Mambo vipi? Uko vizuri?